Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Uba TV? Hapa tuko katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika tukikiletea mahojiano na mashabiki kuelekea mchezo wa Mashujaa dhidi ya Simba. Huu ni uwanja wa CCM Kigoma Lake Tanganyika ambao utawakutanisha timu ya Simba dhidi ya Mashujaa ambaye Mashujaa atakuwa kama mwenyeji wa mchezo wa leo. Tutakwenda kusikia tambo za mashabiki kuelekea kwenye mchezo husika. Habari yako?
Ah, nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Mashujaa, unaonekana umependeza kabisa jezi yako ya Simba Sports Club. Una matumaini na timu yako?
Bila shaka na matumaini nayo.
Timu ya Mashujaa imefanya usajili wa wachezaji 11, wachezaji hatari wenye uzoefu na kwenye ligi. Unaona kabisa kwamba leo mnakwenda kushinda.
Mi na uhakika Mashujaa ni timu ndogo, ni timu ambayo ukiangalia ina zaidi ya miaka 20 haijaingia kwenye Premier League. Kwa hiyo ukiangalia kwa hali halisi jinsi ilivyo, Mashujaa bado ni timu ndogo. Mimi na uhakika mnyama leo anashinda goli 3.
Lakini Mashujaa ukiangalia wamesajili, ndio ni timu ndogo, lakini wamesajili wachezaji wengi wenye profile kubwa. Mnaona kabisa mnakwenda kupata matokeo?
Ukiangalia kwa dirisha kubwa walisajili usajili kama huu, lakini mwisho wa siku washapoteza zaidi ya mechi 5.
Bwana wewe, Mashujaa ukiwa Simba Sports Club imefanya sajili 6. Ukiangalia unaridhishwa na kiwango cha timu yako mpaka sasa hivi kwenye mchezo mmoja waliocheza wa mashindano ya FA Cup?
Ukiangalia mashindano ya FA Cup wachezaji wengi wapya tuliwaona, uwezo wao sio mbaya, lakini ndio bado wamefika, tunawapa muda kidogo wa kuwaona. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa na kuongea.
Leo nampiga Mashujaa ngapi bwana?
Tunapiga goli 3-0.
Sawa, nashukuru sana. Bwana, hapa nimekutana na shabiki wa Yanga. Hapa nimekutana na shabiki wa Yanga, amevaa jezi ya Yanga, amependeza kweli, amekuja kushuhudia mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa. Atatueleza ya kwake ni yapi. Mambo vipi?
Fresh kabisa brother.
Uko poa?
Niko poa sana.
Leo wewe unashabikia timu gani bwana?
Yaani mimi kama mwana Yanga naombea sana Mashujaa ashinde au a draw tu, mimi nafurahi tu.
Kwa hiyo wewe furaha yako ni Mashujaa kudraw.
Yaani mimi furaha yangu kwanza ashinde. Akosa ushindi basi a draw tu. Kwa hiyo ni furaha yangu tu mimi binafsi kwa sababu moja kwanza. Maana yaani Simba kama Simba kwa timu ambayo ni timu mbovu kiufupi. Hapo vile vile tena Mashujaa na Simba kwa takwimu zao zilivyo washawahi kufungana wote hizi timu mbili. Kwa hiyo ukiangalia kwa hiyo timu kama kwa leo kwa hamasa ya leo inavyoonekana Simba anaenda kufungwa. Huo ndio uhalisia huko kweli kweli brother.
Lakini wewe jana Yanga Sports Club ulidraw. Jana wewe ulidraw na timu ya Kagera Sugar.
Brother, mpira kama mpira sio mdomo, mpaka ni vitendo brother. Mimi nakuja kwa nasema mimi leo mimi nakupiga, kumbe unanipiga ni technique tu. Sawa brother. Yaani timu kama Simba leo naongelea hapa, lakini baadaye hata wewe mwenyewe utasema baadaye, utaniambia. Anaongelea hapa, baadaye utasema. Mimi nashukuru tu brother, mimi nashukuru sana.
Sawa sawa, asante. Bado tuna Ngoja tusikilize na mama yetu hapa anatuelezea. Yeye anaonekana ni shabiki wa Simba, jezi yake inamtambulisha kabisa kwamba ni shabiki wa Simba. Atatuelezea kuhusiana na timu yake zaidi na tutatambua zaidi yeye ana lipi hasa la kutueleza kuelekea mchezo dhidi ya Mashujaa. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo baba.
Sijambo.
Mimi ninasema kwamba leo timu yangu itafanya vizuri na tutashinda kwa goli 5.
Goli 5 kabisa.
Goli 5 kabisa. Kwa sababu uwezo inayo na tumesajili na tutafanya vizuri. Nashukuru sana.
Una imani na sajili zilizofanywa na viongozi wa Simba?
Naziamini wako vizuri.
Mashujaa pia wamefanya usajili. Hauna hofu kabisa kuelekea mchezo wa leo?
Sina hofu kabisa, nina uhakika tutashinda.
Sawa mama, nashukuru sana.
Asante. Asante.
Kaka kwema?
Kwema kabisa.
Salama?
Salama kabisa.
Tunaona umevaa jezi ya Arsenal. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ya, mimi nimevaa kama mavazi tu ya kawaida, napenda kuvaa tu basi.
Wewe ni shabiki wa Mashujaa au wa Simba?
Mimi wa Simba Sports Club.
Unazungumziaje timu yako kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Mashujaa?
Kwanza ni kitu muhimu kwa watu wa Kigoma. Lazima tufurahie kitu kama hiki, lakini naamini kabisa leo Simba anakwenda kuwa na ushindi mzuri kabisa. Ya, Simba ni timu bora.
Wewe si mkazi wa Kigoma?
Ya, mimi mkazi wa Kigoma Ujiji.
Kwa nini unashabikia Simba na usishabikie Mashujaa kama timu ya nyumbani?
Haya ni mapenzi kama mapenzi mengine yote. Ya.
Kwa hiyo mapenzi yako yako kwenye Simba.
Ni kingali mdogo, bado mdogo, najua hivyo, Penda hivyo, mimi ni Simba Sports Club. Na labda tu niwaambie wana Simba wasio na wasiwasi. Timu yetu iko vizuri na ni bora na ni timu ambayo iko kwenye ushindani. Na sisi tunawashukuru viongozi wetu. Viongozi wetu kina Mo na wengine wote wanashirikiana, benchi zima la ufundi tunaliamini na tunaamini wachezaji wetu pia, wakina Kibu Dennis, wakina Inonga, hata kama hayupo lakini tunaamini wachezaji bora bado wana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa mwaka huu.
Nashukuru sana bwana.
Asante sana.
Hawa ni baadhi ya mashabiki wa Mashujaa na mashabiki wa Simba wakituelezea zaidi kuelekea mchezo wa baadaye utakayefanyika katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika hapa mjini Kigoma. Wanaonekana kabisa kila shabiki ana matumaini na timu yake kuelekea ana matumaini na timu yake kuelekea mchezo wa saa 10.